Matapeli. Yesu Kristo alisema mmepewa bure, toeni bure, mmepewa bure, toeni bure. Yesu Kristo aliwapa watu vipawa bure na alisema tutoe bure. Hakuna hela ambazo zinatakiwa mtu atoe au mtu atoze ili kumwombea au ili kuponywa. Nataka nikwambie hao wote ni matapeli, lakini ukishamwamini Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe atakuisha, Yesu mwenyewe atakuweka huru, Yesu mwenyewe atakupa uzima, Yesu mwenyewe atakupa afya, Yesu mwenyewe atakupa amani katika ndoa yako. Nataka nikwambie, toka ile siku ambayo ulienda kwa waganga, ndoa yako ndipo ulipoongeza matatizo ya kwamba ende kwa mganga ili kwamba nipate dawa nimteke mme wangu akae humo humo, ndipo ulipoongeza matatizo akaanza kutoka kwa siku mara mbili mbili. Lakini leo nakuletea mwanaume wanaume ambaye yeye ndio aliyeanzisha ndoa, yeye ndio aliyeanzisha mahusiano, ambaye yeye atakusaidia katika kutuliza hiyo familia, kutuliza hiyo ndoa, kutuliza hao watoto. Mpokee Yesu leo, mpokee Yesu leo, mpokee Yesu leo. Yeye ndiyo njia pekee ya kumwendea Baba, njia pekee ya kumwendea Baba. Amesema hapana mwingine, hapana mwingine, hapana mwingine, hapana mwingine unaweza kupitia kwake ili uende kwa Baba, ila ni mwenyewe Yesu Kristo peke yake unaweza kwenda kwa Baba, yeye peke yake, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Sasa nimekuambia hivi, unasema kwa nini anasema, kwa nini anasema kwamba Yesu Kristo ndio njia na kweli? Kwa nini anasema hivyo? Yesu Kristo ndio njia na kweli. Nisomee kitabu cha kwamba faida ya kwanza kabisa, ngoja nikwambie faida ya kwanza. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu yeye ndiye mwombezi wetu wa maisha yetu. Nisomee kitabu kile waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Nisomee kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Tujue neno la Bwana nasemaje.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari
Sura ya pili kwa wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasemaje?
inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Ndio. Ndio. Ehe. Nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Isha kwanza hapa, Yesu Kristo mwenye haki. Nataka nikwambie faida ya kwanza, au kwa nini tunasema Yesu ndiye njia. Nimekupa faida kadhaa. Ya kwanza kabisa, Yesu ndiye mwombezi wetu.
Ndio kabisa.
Mwombezi wetu namba moja, anayetuombea, ambaye anakaa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu, ambaye anaugua na kutuombea.
Ndio. Ndio.
Yeye ndiye mwombezi wetu mwenye haki anayetuombea kwa Baba.
Ndio.
Hakuna mtu mwingine ambaye sisi anatuombea au anatusamehe dhambi zetu. Hakuna padre, hakuna wala nani wala nani ambaye sisi anatuombea kwa Mungu na kusamehe dhambi zetu.
Kabisa. Ndio.
Hapana, ile ni Yesu Kristo ambaye ni mwanaye wa Mungu wa pekee aliyemtoa ili sisi tupate kusamehewa nini?
Kabisa.
Tupate kusamehewa dhambi zetu.
Dhambi.
Endelee mstari wa pili.
Mstari wa pili unasema, naye ndiye kipatanisho
Ndio. Ehe. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu,
wala sio kwa dhambi zetu tu,
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Aha, kumbe tumejua sasa yeye ndiye kipatanisho. Kipatanisho.
Ndio.
Kipatanisho maana yake nini? Kwa mfano, niweke mfano rahisi sana. Kwa mfano, kama wanandoa wakigombana, mtu ambaye anakuja kuwasuluhisha yule ndiye anaitwa mpatanishi.
Ndio. Ehe. Kabisa.
Kwetu sisi hapa katika dhambi zetu, mpatanishi wetu sisi na Mungu ni Yesu Kristo, ambaye anasimama katikati kwa ajili ya kutuombea sisi ili tusamehewe, kwa ajili ya kufanya sisi ili tusamehewe ni Yesu Kristo.
Ehe. Ndio. Ehe. Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Nataka nikwambie hiyo ni faida ya kwanza.
Ndio.
Nimekuambia kwa nini Yesu ndiyo njia ya kweli, ni kwa sababu yeye ndiye mwombezi, ni kwa sababu tunasamehewa dhambi zetu kupitia Yesu Kristo.
Ndio.
Yeye ndiye anayetuombea kwa Baba, anatuombea kwa kuugua, anatuombea kusikoweza kutamkwa.
Ndio.
Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutuombea ili tusamehewe dhambi, bali ni Yesu Kristo pekee, mwana wa Mungu, hakuna mwingine.
Ndio. Kabisa.
Bali kwa nini nasema tena hivi kwamba Yesu Kristo ni njia pekee? Ni kwa sababu yeye ni Mwokozi.
Ndio.
Ni kwa sababu yeye Yesu Kristo ni Mwokozi wetu, wala hapana mwingine.
Ndio. Ndio.
Nisomee kile kitabu cha Warumi sura ya 7 na mstari wa 11. Neno la Mungu inasemaje?
Warumi sura ya 7
Mstari wa 11, neno la Mungu linasemaje?
Semeni sema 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 sema.
Lazima tuambizane ukweli kwamba watu wajue njia ya kweli ni ipi, tuelekee wapi, tutumie nini kuelekea, tutumie njia ipi kuelekea kwa Mungu.
Sema. Tusome Warumi 7:11.
inasema, kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua.
Ndio. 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 Ndio.
Basi Torati,
Achana kwanza na hiyo. Somo Waebrania 7:11. Waebrania 7:11.
Waebrania 7:11
Kumsole nichanganye kidogo maandiko. Waebrania 7:11.
mstari
Ibrania 7:11.
Waebrania sura ya 7 ule mstari wa 11. Waebrania, kile kitabu cha Waebrania sura ya 7 na ule mstari wa 11. Tuambizane ukweli ili watu waijue kweli, maana imeandikwa, mtaijua kweli nayo hiyo kweli itawaweka huru. Hatuwezi kuwekwa huru bila kuijua kweli. Lazima tujue kwanza kweli alafu tuwe huru.
Ebrania 7:11 inasema, basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki?
Ndio neno la Mungu linasemaje? Ndio. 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 Ehe. Ndio. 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 Melkizedeki. Ndio.
Ibrania sura ya 7 mstari wa 11.
Ndio.
Basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkisedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni?
Ndio. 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 Ehe. Ndio. Ehe.
Mstari wa 12.
Ndio.
Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike.
Ndio. Amen. Isha kwanza mtumishi wa Bwana.
Amen.
Aha. Neno la Mungu linasema ya kwamba kulikuwa na ukuhani wa kwanza, ukuhani wa Walawi.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema kama ukuhani ule ulikuwepo, kwa nini ubadilike? Kwamba dhahiri shairi ule ukuhani haukuwa kamilifu kwetu sisi. Ndio maana ilimlazimu aje kuhani kwetu sisi, mfano Melkizedeki, yaani kuhani asiye na mwisho, kuhani asiye na baba wala mama, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Mungu mwenyewe, ili sisi tuokolewe katika dhambi, ili sisi tuokolewe katika dhambi.
Ndio. Ndio. Yes.
Ilipasa Yesu Kristo aje, ambaye atajitoa mwenyewe kwa damu yake, sisi tutasamehewa.
Ndio.
Kwamba nimesema faida ya pili ni mkombozi.
Amen.
Au kwa nini nimesema kwamba Yesu ni njia kweli? Maana yeye ndiye mkombozi, yeye ndiye mwokozi kwetu sisi. Ni kwa sababu hiyo kwamba Mungu alimleta huyo ili awe mwokozi kwetu sisi. Tumeona hapa kulikuwa na ufalme wa kwanza wa ukuhani wa kwanza wa Melkizedeki. Baadaye akaja Yesu Kristo ambaye anafananishwa na kuhani, Melkizedeki. Wa kwanza ulikuwa Walawi, wa pili ni mfano wa Melkizedeki ambaye ni Yesu Kristo, hana mwanzo wala mwisho. Alikuja ili akamilishe ile Torati ambayo ilikuwa kipindi cha nyuma, ili sisi tusamewe dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Sio damu ya mbuzi tena, sio damu ya kondoo, maana maandiko yanasema yalikuwa ile damu za mbuzi, za kondoo na mafahari zilikuwa zinafunika dhambi tu, bali hazisafishi kabisa.
Ndio.
Lakini alipokuja Yesu Kristo kwa damu yake tunasafishwa moja kwa moja, tunasafishwa kabisa, tunasafishwa kabisa kabisa. Maana Biblia inasema kabisa kabisa kwamba Mungu akisamehe dhambi zetu hazikumbukwi tena, timi zinafutika moja kwa moja kama kitu ambacho hakikuwahi kuwepo. Kwa nataka nikwambie mwana Mbinga, ukishampokea Yesu Kristo atakuwa mwokozi wako katika maisha yako.
Amen.
Lakini pia kwa nini nasema kwamba Yesu Kristo ni njia ya kweli? Ni kwa sababu yeye anatubebea mizigo yetu.
Ndio. Ndio.
Na hiki ambacho kizazi hiki kimewaponza wengi kwa sababu ya mizigo na shida na changamoto ambazo zilizopo.
Ndio. Ndio.
Wengi wanahangaika huku na huku, wanaenda kule na kule, kwa sababu hawajui ni nini sababu ya mizigo hii na suluhisho lake ni nini.
Ndio. Ndio.
Sasa sikiliza, tega masikio yako tukwambie jioni ya leo